Rose Salema Mtui, nafanya kazi Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, na ni MENEJA wa Tafiti za Mazingira. Ni kweli kabisa kama nilivyowasilisha mada, huu mkoa wa Pwani una rasilimali nyingi na una fursa nyingi za uwekezaji. Kwa hiyo tumeona kwa sababu tuna nafasi hiyo na tuna hii programu ya taifa ya binadamu na hifadhi hai, basi tukaona ni vizuri na mkoa wa Pwani nao ukapata hiyo programu. Na ikipata hiyo programu maana yake ni nini? Tutanyanyua eneo, tunaliweka kwenye hadhi nyingine ya kimataifa. Na tunaona kwa mfano Serengeti Ngorongoro iko kwenye hadhi ya kimataifa. Ziwa Manyara liko kwenye hadhi ya kimataifa, na tunaona kazi zinazoendelea kule, utalii unaongezeka. Lakini ukiangalia kwa mfano Mafia, kwa kweli nimeenda Mafia, mimi nilikuwa ni mara ya pili kufika Mafia, nikaangalia kuna rasilimali nyingi za ajabu. Kuna yule nini papapotwe ambaye ni samaki ambaye anaweza kaleta watalii kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo itaongeza hata kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini kipato cha jamii kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri sana maeneo haya yakateuliwa kuingia kwenye mtandao wa dunia wa hifadhi. Faida yake kuwa hifadhi hai tunayaona wazi. Kwa mfano, eneo linatambulika kimataifa, na likishatambulika kimataifa tunapata utalii unaongezeka. Lakini licha ya utalii tunapata miradi, tunafanya maandiko mbalimbali, ni maeneo ambayo tunaweza tukaenda tukafanya tafiti, lakini ni maeneo ambayo pia kama nchi inajulikana ulimwengu mzima. Kwa hiyo tunaongeza wigo wa watalii, fursa nyingi za miradi ya uchumi wa bluu, uchumi wa kijani. Wito wangu, kwa sababu eneo ambalo tunalipendekeza la Rufiji, Mafia, Kibiti, Kilwa, na maeneo yote matatu yako katika mkoa wa Pwani. Ninachokisisitiza kwa mkoa wa Pwani, hasa kwa uongozi, ni kuzidi kuhamasisha jamii ili kufahamu maana halisi ya hifadhi hai. Na sisi tumetoa vipeperushi na tutagawa taarifa mbalimbali. Kwa hiyo kama uongozi ukitusaidia kuongea na wananchi, kwa sababu wako karibu zaidi na wananchi kuliko sisi. Kwa hiyo uongozi ukitusaidia, wakilijua na wakalibeba hili, kwetu itakuwa ni kazi rahisi.